Yake ya mwisho hapa duniani, kama alikuwa akishawishiwa na mwenzake kwamba utaacha nini hapa, watu walikuwa wanajua tu kwamba ni music nani sijui, lakini sasa hili ndio imekuwa ndio alama yake kubwa sana kwamba sauti itaendelea kuishi na sura yake itaendelea kuishi. Labda kwa ufupi niongee hivyo tu. Kwa hiyo nashukuru, naomba tarehe 15 tujitahidi Watanzania wote, majirani wa mikoa mingine ambao hizi taarifa zitafika, waje kwa mara ya kwanza kuhudhuria hii uzinduzi huu wa movie ya Rammy ya Hukumu ambayo imeshirikisha marehemu Athanas Gerald Masogange. Lakini kama alivyosema kwamba tutakuwa na vitu vionjo vingine tofauti ambavyo havijawahi kutokea katika uzinduzi wa movie zetu nyingine. Lakini kubwa kubwa sana, kama sijakosea, nadhani ndio itakuwa movie ya kwanza kuonyeshwa katika ukumbi wa City Mall. I think kama sijakosea, Mungu anisamehe. Watu wamezoea ukumbi mmoja tu mmoja, sasa huu utakuwa ukumbi mwingine. Kwa hiyo ni kitu kingine, itakuwa na vionjo vingine vingi sana. Lakini kama ulivyosema, kutakuwa na wasanii wengi wa hapa, wa nje, wanamuziki watakuwa hapa, na kweli tumekuwa na wigo mkubwa sana sisi na wenzetu hawa, lakini hatujakuwa tunajumuika. Wakienda wao wanakwenda kikao na sisi tunaenda kitu kikutana tu, tunasalimiana, kukumbatiana, kupiga picha basi. Sasa kwa kuwashirikisha itakuwa ni heshima kubwa sana kwa wao, na vile vile wadau ambao watakuja kuangalia watapata nafasi ya kuona hawa watu wengine. Labda niseme tena, nashukuru sana na Mungu awabariki sana.